Kuuliza au?
Kwani anakutaka wewe kaka?
Kama nataka mimi tu nimeuliza tu, nyinyi mnafikiriaje?
Shoga yangu wewe hapo kae tu basi. Angalia maisha yako. Pigo huko muda mwingine hata sio kuzuri.
Sasa hivi jamani.
Salama.
Dazwena.
Eh.
Hebu nipe hicho kikombe hapo.
Abiba, mpe kikombe mwenzio. Yeye mikono hana mpaka nitume mie.
Kwani nyumbani kwenu hakuna wanaume kama sisi? Mbona kuwa na dharau wewe dada wewe?
Wapo wanaume hivi lakini hawana tabia za kike kama zao.
Dada vipi mbona tadharau rafiki yangu wewe?
Wewe kaka acha kuletea watu.
Wewe sikia wewe unajua mimi dharau sipendi, umesikia dada? Unajua mimi dharau sipendi ujue.
Wewe kaka wewe, nitakuja kufanya vibaya.
Dazwena mimi nitamtia makofi ujue dada huyu.
Jamani, si hicho kikombe tu kitu gani tena?
Yaani umekutoka huko ulikotoka au unataka kugombana na mimi?
Basi haya basi yaishe.
Wewe kaka wewe, unajua ninavyokuchukia
Yaishe.
Wewe unajua wewe.
sikupendi.
Maliki mwanangu, mimi ndo naondoka hivyo. Sasa mfariji wa mama yako unajua kama ni wewe tu, wewe ndo ulobakia na wewe ndo kila kitu. Nakuomba mwanangu, ukae naye vizuri mama yako, umfariji anapolia umnyamazishe, usichoke mwanangu.
Mama, nakuahidi mimi nitamlea mamangu. Siwezi kumtupa kabisa. Kama aliweza kuniweka tumboni, aliweza kuniweka tumboni miezi 9 na akanilea mpaka nikakua. Mimi siwezi kumtupa mamangu. Nitamfariji mama.
Nashukuru mwanangu, maana na mwenyewe moyo wangu utakuwa na amani.
Ondoa shaka mama.
Nakuomba mwanangu, mtunze dada yangu, maana nilikuwa huko nakwenda sina amani kabisa katika moyo wangu.
Ondoa shaka mama, mimi siwezi kumtupa. Mimi naona niishi hapa.
Nakutegemea mwanangu.
Unajua tena matatizo ya nyumbani.
Haya, muangalie dada yangu, nakutegemea mwanangu.
Haya mama. Mama usijali, ondoa shaka kuhusu hilo.
Haya.
Ondoa shaka kabisa. Haya, wasalimie nyumbani.
Haya, mimi ndo naondoka hivi.
Haya.
Hali ngumu sio hali ngumu. Kijana inatakiwa tujiajiri wenyewe. Unaona kama mimi hapa sasa hivi nitunza bukubuku zangu, sasa hivi namiliki kigenge changu hiki hapa.
Sasa wewe unafikiri kama mtu unakuza genge babangu? Si wale wengine genge.
Hata kama ndo ajira yangu mimi.
Hivi nikuulize bwana. Mimi kuna siku nishawahi kukulilia njaa.
Niulize.
Uulize Maliki.
Sasa Maliki nitamuuliza vipi? Mimi nimekuuliza wewe, nijibu wewe mwenyewe hapo.
Oa. Unashikaje? Poa bwana.
Mbona hujaongea chochote umeondoka? Vipi blaza?
Kwanza sikilizeni. Mjaji vibaya mwamba.
Maliki utafikiri mtoto wa kike tunakaa kijiweni hata kuaga vizuri rafiki yangu.
Sikiliza basi mwanangu Robi na wewe bwana. Mjaji hivyo mwamba bwana.
Sasa nini?
Yeye kwa matatizo yake hamyajui.
Nini?
Yule mtu kukaa naye tumjenge.
Matatizo yake nini?
Au sio bwana?
Matatizo yake nini? Weka mezani tu ajue.
Tumjenge mara ngapi? Daily tunakaa nayo.
Ah.
Mama anaumwa, tunajua mama anaumwa, basi pole nini kila siku mama mama.
Au mwanae nini tujue anaumwa nini?
Kwa hiyo matukio yote nyinyi yaliyomkuta nini familia yake hamjui wala.
Unajifanya jikondesha kondesha. Matukio tukataka mwenyewe uzembe huo.
Matatizo nini? Ah, ngoja kwanza huo aweke mezani kwanza tujue matatizo nini.
Hataki kuoa, atafute hata mfanyakazi basi amhudumie mama pale.
Ndio.
Hela zenyewe ngumu siku hizi rafiki yangu, atafute hela kumlipa mtu.
Tangu kitambo hakuwa vile, au sio bwana? Ila kuna mambo fulani yametokea hapa kati ndio maana mambo yamebadilika. Maji mjaji vibaya bwana.
Sikiza kwambia mwanangu, vipi?
Mwelekeze mwanangu.
Yaweke mezani tujue matatizo ni nini. Weka mezani hapo tu, yani bwaga mabwaga.
Mbona wewe hujui, mbona nawe una mambo ya dunia?
Oa nikwambie kitu.
Si wewe hujui alomkuta Maliki na.
Sasa mimi sielewi nitaongea nini sasa.
Yule mambo kweli ana mambo makubwa, kila anajidegeza kama mtoto. Mama mama mdote naye anaenda hivi. Mwishoni atakuwa kielewa.
Kwa hiyo oya brother.
Karibuni. Karibuni sana. Karibuni ndani. Dada umefika tena kusaidia kupata. Sawa.
Dada, dada, mbona unakuwa hivyo? Dada, mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo. Dadangu mwenyewe mzuri. Dadangu, sahau, najua unaumia, lakini ndo mipango ya Mungu. Utafanyaje sasa? Na hao wametangulia, sisi tunafuata. Sio kwamba sisi tutaishi milele hapa duniani. Kila mtu safari ni hiyo hiyo. Sema tu kinachoumiza ni kile kutangulia. Jikaze na uwe na furaha. Toka siku lilotokea hilo tukio, wewe umekuwa ni mtu wa hivi. Mwenye mzuri kama nini dadangu. Umekuwa ni mtu wa huzuni. Naumia mimi. Wewe siye yule dada ninayekujua mimi. Mwenye nikija hapa unanipokea kwa shangwe. Tunafurahi wenyewe, tunaongea. Leo umekuwa toka siku nilofika mimi hapa, we ni mtu wa huzuni, kusikitika. Nataka nisikie tena sauti yako dadangu. Usiwe hivyo. Lililotokea huwezi kulizuia. Hiyo ni mpango wa Mungu. Basi nataka ucheke hata kidogo basi, ufurahi hata kidogo basi. Unaniumiza ndugu yako. Basi ongea kitu hata neno moja basi. Dada,